Kwema.
Kwema hayo.
Hongera, tabasamu fulani hivi wanasema mwanana kama upepo.
Nashukuru. Kwa nini nune sasa? Na nimekuja kupokea timu yangu ya taifa. Siwezi.
Waona wachezaji, viongozi.
Nimewaona viongozi. Yaani inaleta hamasa fulani mpaka raha yani. Watu tumeacha kulala kwa ajili ya timu ya taifa. Kwani mzalendo ni nani? Mzalendo si mimi, wewe na watu wote ambao walikuwa hapa kwa ajili ya kuilaki timu.
Lakini pia mmeamsha kweli kweli yani.
Yaani sisi Stars Supporters hatulali. Ukituambia swala la timu yoyote ya taifa, yani hata kama ingekuwa ya umri wa miaka 4, ili mradi iwe tu timu ya taifa tumeivaa nembo, si lazima tuamke, haijalishi tunaamka saa ngapi.
Ndio maana mmeamka, mmekuja hapa mkasema haiwezekani, walale Kigoma kitapigwa na tutaamsha ile ile. Baada ya kuona tu wachezaji, ulipata nafasi labda ya kuzungumza nao, umewambia kitu gani? Kwa sababu niliona kuna muda pale mpo karibu na kina Zimbwe.
Nilichowaambia wachezaji, tunafurahia kile ambacho tumekipata na hatujachukizwa kihivyo kama vile wenyewe wanaweza wakahofia labda tumewachukiza Watanzania. Sisi hapana. Sisi tunasapoti timu yetu vyovyote itakavyokuwa, hata kama tungetoka bila pointi yoyote, sisi haijalishi. Kwa hiyo tumewatia moyo, tuna nafasi nyingine Morocco, tuna nafasi tena hapa kwetu. Yaani nafasi zinapanda, ubora unapanda kila muda. Kwa hiyo wachezaji wetu pia kwanza wamejisikia faraja, hawakutegemea kama Watanzania tungejitokeza kuja hapo.
Neno lako kwa wachezaji ambao huwa wanapata nafasi kuitwa timu ya taifa?
Neno langu moja kwao, kuitwa kwenye timu ya taifa si jambo dogo. Watanzania ni wengi sana. Kwa hiyo ukipata bahati miongoni mwa wachezaji 30 au 27, hapo ni kutoa jasho na damu. Kwa hiyo ni nafasi ambayo wanaweza wakaitumia kwanza kujivunia Utanzania wake, lakini pia kuibeba bendera, kuivaa kwa jasho na damu, kwa sababu miongoni mwa wachezaji walio wengi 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 wengi, lakini ukatokea wewe naye umeteuliwa, maana yake hapo ni swala la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni kuvaa uzalendo, kujitoa kwa ajili ya nchi, kujitoa kwa ajili ya Watanzania, lakini ni funzo pia kwa vijana ambao wanachipukia. Una watoto, una ndugu, una jamaa, una marafiki. Kwa hiyo unaweza ukawa role model kwamba aliitwa timu ya taifa, alifanya vizuri. Yaani napenda waonyeshe nidhamu ya kutosha, mchezo mzuri. Yaani ile anajivunia yeye kwamba mimi nimeitwa. Unajua kuna ile unajimwamba fae kwamba nimeitwa timu ya taifa. Why me? Kwa nini asingekuwa mtu mwingine? Kwa mimi niwaambie kabisa, ukichaguliwa timu ya taifa sio kwa bahati mbaya, ni jopo limekaa, limechuja kwenye mchujo mkali. Unajua dhahabu haing'ai mpaka ipite kwenye moto. Kwa hiyo kitu timu ya taifa maana yake ni kama dhahabu, umepita kwenye moto mkali mpaka umefikia hapo.
Lakini pia unawaambiaje Watanzania wana michezo ambao pengine timu ya taifa ikiwa inaondoka ama inawasili hivi kujitokeza wamekuwa kama wazito tofauti na kwenye timu zao ambazo wanazishabikia?
Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu wote. Tuweke uzalendo mbele. Unajua kikubwa hapa ni uzalendo. Kuwa Mtanzania sio kukaa barabarani kuzomea mchezaji au kuzomea timu. Nakumbuka kuna miaka fulani hivi mpaka timu iliendaga kucheza Zanzibar, ikipita Kariakoo timu inazomewa, inazomewa. Huo sio uzalendo. Yaani uzalendo vile unavyoivaa Kagera Sugar, unavyoivaa Azam, unavyoivaa Simba, Yanga, vile unavyoumia ikikosa matokeo, same kwa timu ya taifa. Mtu anatakiwa utoe machozi kwamba timu yangu leo imefungwa au timu yangu leo imedraw au timu yangu leo imeshinda. Ikishinda tunafurahi wote, ikifungwa tunalia wote, na tukidraw tunafurahi wote. Kwa hiyo kila Mtanzania, kila mtu akiongea neno moja, kila laheri, kila laheri, timu inakwamaje? Kama rais anakaa saa 5 usiku anaiangalia timu ya taifa, wewe ni nani ushindwe kuiangalia timu ya taifa? Kwa hiyo Watanzania tuungane, tuunganishe nguvu wote kwa ajili ya timu ya taifa, na hakuna ambacho kinashindikana. Kongo si tumewaona leo, kwani Kongo si tumewatoa jasho wale? Tena jasho kweli kweli. Yaani leo wenyewe ndio hivyo.
Wamefuzu robo finali.
Yeah, wamefuzu. Mimi ni wapongeze pia, wamepambana. Haikuwa rahisi mpaka una dakika 30 mpaka kwenye matuta wanashinda kwa penalti 8-7. Haikuwa rahisi. Yaani ile watu unaona wametokwa na jasho. Wachezaji wetu walitokwa na jasho. Haikuwa rahisi. Yaani yule Zambia yule alikuwa anapumulia ICU kabisa. Huyo Kongo mwenyewe alikuwa anajua yani hapa chochote kinatokea. Dakika 90 zinafika, wenyewe wameenda kushangilia vyumbani. Walijua kabisa yani hawatoboi kwetu. Tulikuwa bora.
Sawa, tulikuwa bora. Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Shakila, mwenyekiti wa Hamasa Stars Supporters. Kama unaona wanaoshangilia shangilia shangilia, hawa ndo mimi mwenyekiti wa Hamasa.
Kama mwenyekiti. Dada Shakila umepiga mwingi.
Ila tuna mkubwa wa kambi Karigo, Godson Karigo, yeye yuko Ivory Coast, alienda kusupport timu, nafikiri atarejea kesho.
Sawa, mimi nikushukuru sana na kila la kheri.
Nashukuru, kila laheri na nyinyi, tuendelee kusupport timu yetu ya taifa.
Asante sana.
Asante.